Je, kuna baadhi ya viongozi kwamba kuna mvutano vutano. Sasa huu mvutano huu ni wa nini? Kwa sababu timu haijatinga hatua ya nusu fainali ama kwa sababu timu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Haijatinga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Tumalizie hapo. Lakini je, timu msimu huu bingwa wa ligi kuu, hali vipi? Na Jumamosi dhidi ya Young Africans, je, watakuwa hiki kisiki?
Watani wao wa jadi.
Unajua kiuhalisia kabisa msimu wa Simba umeshikiliwa na mechi ya Jumamosi.
Yeah.
Yaani huo ndo ukweli. Yaani msimu wa Simba umeshikiliwa na mechi ya Jumamosi.
Kwa nini?
Simba akipoteza mchezo wa Jumamosi, season hii kwa Simba imekuwa a total loss.
Yes.
Yaani to be honest, inakuwa total loss kwa sababu ukiangalia idadi ya wachezaji waliowasajili, namna walivyofeli kwenye transfer market na kila kitu.
Wewe unaamini wamefeli?
Tunaweza yeah, of course, massively. Mi bado naendelea kusema hivyo. Nilikuwa nikisema hivyo tangu awali mpaka sasa hivi naendelea kusema hivyo bado. Na utaona idadi ya wachezaji ambao Simba itawa offload, itawaondoa kwenye msimu huu. Itakuwa ni kubwa.
Idadi itakuwa ni kubwa sana.
Itakuwa ni kubwa kama ambavyo
Wakati tunamwambia Ahmed hapa ni kama ameshtuka, mbona ananiambia mbona kama squad yote mnaipiga panga.
yani kutakuwa na panga litapigwa zito tu la kuoffload wachezaji kama vile ambavyo ilikuwa walivyoongeza wachezaji wengi dirisha lililopita. Kwa hiyo kutakuwa na kuondoshwa kwa wachezaji wengi kadhalika. Na hapa tunazungumza hivyo, lakini kuna wengine tayari walishaondoshwa hapa katikati.
Yeah.
Wakina Duncan Nyoni, wakina Abdul Samadi na wengine wameondoshwa hapo katikati tayari.
Yeah.
Kwa hiyo mwishoni mwa msimu kutakuwa na hicho kitu. Na inawalazimu kufanya hivyo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba next season wanatengeneza timu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo wanapaswa kuwa very careful wasije kurudia makosa ambayo wamerudia msimu kwa ajili ya msimu ujao.
Na Jobu mimi nakuelewa. Kwa mfano tu kwa ufupi sana, una Aishi Manula, una Beno Kakolanya, una Ali Salum, alafu unakwenda kumsajili Jeremia Kisubi.
Jeremia Kisubi. Jeremia Kisubi kacheza mechi ngapi Simba?
Matumizi mabaya.
Yani hiyo unajua wakati mwingine ukweli unauma, lakini mimi sikuona haja ya Jeremia
Tunaweza tukasema ni matumizi mabaya.
Jeremia Kisubi amecheza mechi ngapi Simba?
Kisubi.
Sikumbuki mchezo ambao ameucheza,
Sidhani kama amecheza.
Hajacheza.
lakini
Kama unakumbuka mwanamichezo unayotufuatilia kupitia Wasafi TV hivi sasa na kwenye YouTube channel yetu na unatusikiliza kupitia radio, hebu tuambie unakumbuka Jeremia Kisubi, nyanda wa Simba ambaye yuko kwa mkopo kule Mtibwa Sugar, amecheza mechi ngapi za ligi kuu tangu asajiliwe?
No.
sio ligi kuu, mechi yoyote tu anaweza akanikumbusha, labda kama ni ya kirafiki.
Kuna zile indoor anaweza akawa amecheza afu watu hawajaona.
Za kirafiki.
Indo sasa si tumeona.
Za kirafiki na kila Kambiaso amecheza.
Sasa si ndio? Zile tutazitoa zile.
Okay. My point ni kwamba wakati unafanya hiyo transfer utakiwa ujue Kisubi anakuja kuwa kipa namba ngapi.
Ndio.
Alafu kipa wako namba 2 Beno Kakolanya ana difference yoyote na Kisubi? For me bado Beno Kakolanya ni mzuri kwa Kisubi.
Kuna upigaji ulipigwa pale.
Eh.
Sports Arena.